Inaadhimishwa hapo kesho, wakazi wa kaunti ya Makueni wametakiwa kuwa katika mstari wa mbele ili kukumbatia zoezi la upanzi wa miti na kutunza misitu iliyopo ili kuwafikia asilimia 30 ya kaunti hiyo ifikapo mwaka 2032. Leo washikadau tofauti tofauti wanaoshinikiza utunzaji wa mazingira wameendeleza maandamano ya amani ili kuhamasisha umma kuhusu mazingira katika miji mbalimbali katika maeneo ya Makueni. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu Philip Ngumu akiwa Makueni atujuze mengi zaidi. Philip, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tuarifu tu kwa mapana na marefu kuhusiana na shughuli nzima.
Umma kuhusu utunzaji wa mazingira. Ikikumbuka kwamba siku hii ya mazingira ni hapo kesho. Wamekongamana katika eneo hili ili kujaribu kusaidia hasa wakazi wa maeneo haya mijini kuweza kusaidia hapa kuhakikisha kwamba watu wanaofahamu kuhusu mazingira. Ikumbuke kwamba kaunti ya Makueni baadhi ya zile kaunti ambazo zina idadi ndogo tu ya misitu, na ni katika kujaribu kusaidia utaratibu huu kuhakikisha wakazi wanaofahamu na hali inaendana. Nizungumze na wale ambao wanahusika katika mpango huu waweze kutueleza ni kipi ambacho mnajaribu kuzingatia katika siku ya leo.
Leo ni sensitization rally ya about tomorrow. Tomorrow is the World Environmental Day. Sisi kama Boresha Mtaa, we are honored to be part of this movement na tunashukuru sana and we are looking to sensitize more people. Karibu sana Karen.
Inamaanisha nini kama mwanarika kujihusisha katika mpango huu na ni kiatu kinawafinya wapi katika mpango mzima wa kuhakikisha utunzaji wa mazingira?
Of course kuna challenges zenye zinatu face kama mayouth. More so mayouth, some people are lacking purpose, but we are here to create that purpose na kusensitize vijana kuwa ni kitu jambo nzuri sana kujiunga na masuala kama hii ya mazingira.
Safi. Wewe kijana unazungumzia hapa justice kuhusu mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, unasema nini?
Sisi kama vijana tunaomba sana tuhusishwe kwa mambo ya climate, na kwanza kwa sababu sisi ndio generation yenye inakuja na mambo mingi yenye tunapata kama vijana, sisi ndio tunatumia nguvu nyingi hata kwa kupanda miti, na tukipanda miti watu wale wengine wenye wanachafua nchi ndio hawagharimiki sana. Kwa hivyo ndio maana tuko hapa tuna sensitize communities wajue jinsi ya kutunza environment yetu na jinsi tutakavyohusishwa sisi wote kama vijana ama stakeholders wa vijana katika jambo nzima hili la climate justice.
Safi. Tunazungumzia kuhusishwa kwa vijana katika mpango huu mzima na vile vile nafasi ya wale wengine iko wapi?
Hatujafungia mtu yeyote nje, lakini sababu sisi ni wanarika, tunataka pia hizi green jobs ziturudie sisi. Sisi ndio future ya hii country, na kama hatuta take the first responsibility kukua katika mambo ya climate resilience, basi ni nani wataenjoy? Sababu hii nchi itaachiwa sisi, na hatutaki kuachiwa nchi ambayo iko dilapidated. Kwa hivyo sisi tuko hapa leo Emali, tunataka tu sensitize community about kushughulikia mazingira, wapande miti, waweke takataka vizuri, hata county ifanye mikakati ya kuweka the drainage systems na tupate environment ambayo inafaa. Kitu moja ningependa sana hata kusisitiza, napenda ili shirika la Boresha Initiative, wao ndio wanasafisha Emali Town, na kama youth wengine wangepewa hiyo nafasi ya kwenda hata kusafisha the other counties, Makueni tutakuwa tuko mahali pazuri sana. Na kwa hivyo ningependa kuita all stakeholders out there, mtu support hata tukitafuta hizi initiatives, tukiendelea hata kutafuta resources za kufanya kazi yenye tunafanya, tutaomba mtu support, na sana sana si kwa serikali peke yake, hata wengine ambao wanasaidia kufanya recycling, sanitation, those green jobs tupewe sisi vijana, kwa sisi tunaweza na tutafanya kikamilifu.
Kwa sekunde chache tukimalizia, kaunti ya Makueni ni baadhi ya zile kaunti ambazo zina idadi ndogo sana ya misitu. Tumeshuhudia kwa kiwango cha miaka karibu 10 iliyopita imekuwa kwa kiasi kidogo sana. Hii ni changamoto gani na tufanye nini?
Tunasisitiza sana sana kila mtu, mwanarika, mtoto, mzee, mchanga, kila mtu apande miti, kwa vile hivyo ndivyo tutakuza ile mazingira yetu, ndo tutaendeleza hiyo greening na forestry ikuwe imeongezeka, sababu unless sisi tuingie katika mipango ya kupanda miti, hakuna mwingine mwenye atatufanyia. Kwa hivyo kila mtu hajihusishe katika kupanda miti, wakuu, wazee, wachache, kila mtu, kila mtu. Na kesho tuko pale Thange, tutakuwa na a similar event. Hapo ndio tutakuwa tuna commemorate kama county the World Environment Day, na kwa vile hii information tutaendelea kuipeana kila mahali na kwa kila mtu ajue hii environment yetu Makueni haswa ni sisi wenye tutalinda na tutafanya hata greening na kila kitu inavyopasa.
Safi. Ni maoni kidakidaki ya wakazi wa eneo hili la Makueni, cha msingi wakihamasishwa kuhusu kuhusika kwa kila mtu katika mchakato huu mzima kuhakikisha kwamba hali inaendana. Nitakoma hapo kwa sasa kutoka hapa Makueni. Mimi ni Philip Ngumu, kwako.
Naam, asante sana Philip Ngumu ukiwa maeneo ya